Akili. Kwa hapa yupo, yani anaongea mambo ambayo humuelewi. Sasa shauku ya dada kwamba jana ameokoka, amempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, ana imani wokovu huu unaweza ukaenda kwa mama yake. Kwa hiyo amemleta mama yake kwanza aokoke. Namba mbili, anatamani mama yake apone kwa sababu hakuzaliwa akiwa katika hali hii. Kwa hiyo hiyo ndio hitaji.
Wote tutasimama, lakini kabla niwaombe wainjilisti. Tuna wainjilisti hapa. Nasikia kuongozwa hivyo. Mungu huweka karama juu ya watu. Ninaomba wainjilisti watakuja hapa. Kuna ambao nimeshawaona wainjilisti, karibuni. Mama Seleli, nimeona mkurugenzi Esther. Kama wewe Mungu anakutumia kwenye huduma ya uinjilisti, karibu hapa. Kama wewe Mungu anakutumia kwenye huduma ya uinjilisti, karibu hapa. Hawa waliosimama wanaokuja wanatosha kutuwakilisha. Njoo Mama Yongo. Njoo tu. Haya. Tutengeneze duara, alafu tupate watatu wanne wamwekee mkono. Mama Mwakasaka nakupa mic.
Amen. Sasa kwa sababu mama alisema kwamba cha kwanza anahitaji apate uponyaji wa rohoni, alafu baadaye wa mwilini. Mama, ninaomba useme maneno haya. Sema, ee Bwana Yesu, ninakuja kwako. Ninakuja kwako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninatubu dhambi zangu zote. Bwana Yesu, unisamehe.
Bwana Yesu unisamehe, futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu
Futa jina langu katika kitabu cha hukumu. Andika jina langu katika kitabu cha uzima.
katika kitabu cha uzima.
Asante Bwana Yesu kwa kuniokoa.
Asante Bwana Yesu kuniokoa.
Ninaomba, ninaamini ya kuwa nimeokoka.
Ninaomba, ninaamini ya kuwa nimeokoka.
Amen.
Amen.
Tunaenda kuomba sasa. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu mwenye uwezo. Wewe ni Mungu wa maagano yetu. Neno lako linasema watu wako wanaokuamini wewe, uponyaji ni chakula chao. Hivyo ninaenda kinyume na kila kazi na kila tamko lililotamkwa kwa siri ama kwa wazi, ninalifuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninamuita mwanamke huyu popote alipo kwa jina la Yesu. Fahamu karejee, fahamu karejee, fahamu karejee, fahamu karejee, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ninakuapisha mwovu, achilia, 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 achilia ufahamu kwa jina la Yesu. Achilia ufahamu kwa jina la Yesu. Achiliwa mwanamke huyu, toka roho ya maonevu, tunakuapisha kwa jina la Yesu. Toka, toka, toka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, wewe ni Mungu wa kweli, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, Katika jina la Yesu.
Robo.
Katika jina la Yesu.
Akaramamu.
Funguliwa mwanamke.
Tarama.
Funguliwa mwanamke.
Ramasa.
Kila nguvu ya giza naiapisha kwa moto.
Shiamata.
Naiapisha kwa moto.
Rama.
Naiapisha kwa moto.
Ramaka.
Naiapisha kwa moto.
Sakara.
Katika jina la Yesu.
Uzima.
Toka, achilia.
Tunaomba tunaomba
Toka, achilia. Achilia ufahamu wake.
tunaomba
Achilia ufahamu wake. Achilia ufahamu wake. Popote ulipofungwa, popote ulipowekwa, ninauita sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Bwana, uzima Bwana, uzima, kufunguliwa Bwana, tunaomba kufunguliwa, fahamu zake zifunguliwe, fahamu zake zifunguliwe, fahamu zake zifunguliwe, fahamu zake zifunguliwe, fahamu zake zifunguliwe kwa jina la Yesu.
Toka ukamwachilie, akafunguliwe mwanamke huyu, akafunguliwe mwanamke huyu, akafunguliwe mwanamke huyu, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Asante Bwana.
Amen.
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 Amen. Amen. Katika jina la Yesu.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Naitwa dada nani?
Naitwa Dada Esther.
Twende sasa tuambie, kwa sababu wewe ndo unafahamu situation ya mama. Kwanza ni kitu gani kilimpata na ni nini kimetokea?
Mimi nilivyosimuliwa tu alivyonizaa baada ya miezi 6 ndo akapata shida ya kuchanganyikiwa. Kwa hiyo kutokea kipindi hicho mpaka sasa hivi ni kama miaka 30 hivi.
Kwa hiyo ni baada ya kukuzaa wewe ndo akapata hiyo hali. Kwa hiyo hiyo hali ilimpata, alikuwa mmeishi naye kwa kipindi chote hicho au alikuwa hospitali pengine?
Alikuwa hospitali Mirembe, huku anarudi nyumbani, ila kwa sasa hivi yupo nyumbani. Yupo nyumbani tu sasa hivi.
Hebu tuambie hali yake ya awali na sasa hivi baada ya kuja kuombewa ipoje?
Mimi namuona angalau anaendelea vizuri. Hajagoma kama jana kidogo alitusumbua, leo yeye mwenyewe kakubali twendeni, japokuwa bado vile kuongea ongea, si unajua mtu anapoanza kurecover inachukua muda, lakini tunamshukuru Mungu anaendelea vizuri.
Kuna ushuhuda ambao unaweza ukautoa pengine ambao unaweza ukagusa watu kuhusiana na kitu ambacho kimefanyika hapa?
Mi kitu kikubwa ambacho kwangu kuliko vitu vyote ni vile mama alivyokiri kupokea wokovu kwa kinywa chake bila kulazimishwa na mtu, bila kurudia rudia maneno, alitamka moja kwa moja. Hicho kitu kwangu ndo kilikuwa kikubwa. Kwa maana muda mwingi nilikuwa nawaza mama yangu atakufa hajamjua Yesu. Yaani hicho ndo kitu kikubwa, yaani vingine vinaweza kuwa kwangu vya kawaida, lakini hicho ndo kikubwa kwangu. Yeah.
Kuna muujiza mwingine pengine wewe umeokoka lini?
Mimi nimeokoka muda mrefu toka nikiwa form 2.
Kuna muujiza mwingine ambao umetendeka baada ya hili tukio?
Jana tu kuna watu wengine ambao tulikuja nao, walikuwa anti yangu naye akampokea Yesu.
Yeah, huo ndio ushuhuda mkubwa. Yeye alikuwa hajaokoka na alikuja naye. Ulikuja naye. Ni kitu gani kilimgusa mpaka akaamua kuokoka na yeye?
Pia alishuhudiwa na wale ambao walikuwa wanamuombea mama.
Na pengine kuona mama alivyoombewa pengine likamshawishi au unahisi ni nini? Mama, shikamoo.
Mahaba, ujambo?
Jambo mama, Bwana Yesu asifiwe.
Ami.
Unaitwa mama nani?
Mama Esther au Mama Agnes.
Okay.
Wengine anaitwa Agnes au Esther.
Una watoto wangapi mama?
Na watoto wanne, wa kike watupu.
Okay.
Na
Wajukuu wangapi?
wajukuu watatu. Wa kwanza Anuari, wa pili Adija, mwingine Anyadia Hassan Gogozi. Watatu tu.
Hem, niambie unajisikiaje kuwepo hapa?
Najisikia vizuri.
Unaweza ukanipa ushuhuda wote kwamba kwa habari ya Yesu?
Naweza kuipa ushuhuda.
Hem, niambie.
Nafurahi kumwona mwanangu huyu hapa amekuja kitinda mimba. Jina yake Agnes.
Unampenda Yesu?
Nampenda Yesu naye anampenda Yesu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana dada.
Amina. Shikamoo.
Marahaba.
Naomba tukufahamu.
Mimi ninaitwa Sara Malifedha Moyo, nimeokoka, ninampenda Yesu na ninaendelea kumtumikia.
Hem, twende utupe ushuhuda kidogo kuhusiana na hiki ambacho kimefanyika kwa mama yetu. Wewe unamfahamu na pengine wewe ndio uliyesababisha pengine wakawepo hapa. Karibu sana.
Amina. Mimi ninamshukuru Mungu Siku ya pili ya mkutano nilitoka asubuhi baada ya kuja hapa, nikawa nimeelekea mjini. Wakati nikiwa pale mjini, nikiwa nimekaa kituoni, alikuja huyu Esther, huyu binti mtoto wa huyu mama. Alipokuja nikamsalimia, nikamuuliza unaishi huku? Akaniambia mamangu ndo anakaa huku, mimi nakaa Sumbawanga. Nikamwambia mimi nimekuja kwenye mkutano wa kina mama taifa wa WWK, tuko hapo Miuji kwenye chuo cha Biblia. Akaniambia akaniuliza unafanya nini? Nikamwambia pia nimeleta chakula dawa, nauzaga chakula dawa. Akaniambia labda nikuambie mamangu anaweza akapokea uponyaji. Nikamwambia mama ana shida gani? Akaniambia mama amekuwa kichaa tangu aliponizaa mimi miaka 31. Nikamwambia mimi ninayo dawa ambayo itamponya mama, sio hizi dawa ninazouza. Dawa nilionayo ni Yesu Kristu. Ukimpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mama atapokea uponyaji, kwa sababu kuna connection between ya mtoto na mama. Mama akisimama katika nafasi ya mtoto, mtoto anapona. Mtoto akisimama nafasi ya mama huwa anapona, kwa sababu kuna kitomvu alichogawana. Katika ulimwengu wa roho kuna connection kubwa. Kwa hiyo akaniambia namtaka huyo Yesu wako. Nikamwambia sikupi Yesu wangu sasa hivi, naomba uchukue hatua uje kule niliko. Uje kule utasikiliza neno la Mungu, utakuongoza sala ya toba kama unaamini. Akaniambia nitakuja. Akaja, akafika mahali hapa, tukaingia naye kwenye ibada, baadaye tukamuongoza sala ya toba na watumishi wa Mungu, wamama wachungaji huko nyuma kwenye ofisi. Basi akampokea Yesu, akaondoka na neno la imani ya kwamba anarudi kesho na mama. Na kweli kesho yake alikuja na mama hapa, ambayo ni siku ya jana, tukamwombea mama akafunguka. Jina la Bwana libarikiwe. Nikiwa hapo hapo nimepanda tena, nilivyoachana na Esther nikapanda pikipiki, yule bodaboda nikaanza kumshuhudia maneno ya Mungu, nikamwambia Yesu anaokoa. Nilipofika naye hapa akaniambia namtaka Yesu wako. Nikawapa vijana watumishi wa Mungu waliokuwa hapa, wakamuongoza sala ya toba, akaokoka. Kwa hiyo mama Esther alivyokuja na yeye akaongoza sala ya toba, akaokoka. Akaja na wifi yake aliyemsindikiza naye akaokoka. Jioni wakaja mjomba na mume wa Esther ambaye ni daktari, naye tukamshuhudia akaokoka. Sasa niseme tu kwamba Mungu yuko kazini. Hizi nyakati za mwisho tunahitaji tufanye huduma ya kuendelea kushuhudia watu waokoke kwa wingi. Tukiwa pale kwenye banda nikamshuhudia kijana mwingine anafanya NMB Bank, akaokoka jana na yeye. Wote hao nimewakabidhi kwa mchungaji Evans Mongi na mke wake.
Sana kwa ushuhudiaji na kazi nzuri ambayo umeifanya ya Mungu.
Amina, sifa na utukufu kwa Bwana.
Amen.
Amen.
Na ni ushuhuda mzuri ambao hakika sio tu umeleta uponyaji kwa mama ambaye alikuwa ni kichaa, lakini pia umeweza kuleta ukombozi kwa watu ambao walikuwa hawamjui Yesu. Umeweza kusikia namna ambavyo ameeleza watu wengi nyuma yake ambao kupitia tukio hili la huyu mama nao wamepata kumjua Yesu. Hakika moja kati ya uponyaji mkubwa ambao tunauhitaji sisi wa Kristo au sisi wanadamu, sio wa Kristo, lakini pia kwa sababu Yesu ni wa wote, ni uzima wa milele. Watu ambao wamepokea wokovu na wakaweza kufunguliwa kutoka kwenye vifungo vya dhambi, tunasema huu ni ushuhuda mkubwa sana na muujiza mkubwa sana.
Yale aliyotenda Bwana Yesu hakuna awezaye kuyatenda yale. Acha wewe kuyatenda yale aliyotenda Bwana Yesu hakuna awezaye kuyatenda yale. Wewe hakuna awezaye
Ninapotamka kiwango ambacho mpaka jana kilikuwa kinaonekana kwenye mfumo wa Bezaleli kwamba ndicho kilichowekwa na wanawake kama sadaka ya umisheni wa ndani. Nataka kuamini wako walioingiza baada ya pale, kwa hiyo huenda data itasoma tofauti baadaye, lakini kiwango kilichoko hapa ni 112,382,500. Nitarudia, 112,382,500. Na hapa tutakabidhi pia hii cash ya Kenya ambayo yenyewe ni 4,000. Najua Mungu atawasaidia kuibadilisha. Najua umetembea na mtunza hazina wako, utamkabidhi. Bwana awabariki sana. Kwa kweli tunashika mkono wa mkurugenzi kama ishara kwamba idara ya WWK imepeleka idara ya umisheni 112,382,500 kwa kazi ya umisheni wa ndani.